Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na unavyotea tumekutana kwenye nafasi zote ambazo tuende kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mwanadada CARRYMASTORY pamoja na Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake Shakibu. Mwamba huyu hapa, wanapendana kweli kweli. Wanaonyesha ni jinsi gani wanapendana. Ni jinsi gani Shakibu anamuelewa huyu mwanamke, wakiwa wametimiza sasa hivi wametimiza mwaka mzima wakiwa kwenye mahusiano. Na huyu hapa Shakibu anajivunia kwelikweli kuweza kuishi na Zari almost mwaka mzima wakiwa wote. Mambo ni mazuri, mambo ni burudani kwa upande wao. Sasa kuna video ambayo Shakib akiwa na Zari the Boss Lady ndani ya gari ambayo CARRYMASTORY ameweza kuiposti. Shakibu akiwa anajaribu kumtishia, anamtishia nyama Zari the Boss Lady, alafu Zari anataka kuchukua, alafu mwamba akachengesha, akala yeye, Zari akacheka kwelikweli. Watu wanasema kwamba wanaishi kwa upendo kwelikweli, wanapendana sana. Zari kampata mtu ambaye watu licha ya kusema kwamba ni mdogo, umri wake ni mdogo, Zari anapenda sana vitoto vidogo. Zari alisema kwamba huyu sio mdogo kama mnavyosema nyie, huyu ni mkubwa kwa sababu ana miaka 30, Zari ana miaka 32. Kwa hiyo manake anazidiwa miaka, ana miaka 32 mshikaji, Zari ana miaka 30. Sorry, Zari ana miaka 42, kwa hiyo anamzidi miaka kama 10. Kwa hiyo ni kawaida kabisa. Zari alifikia mpaka hatua akisema kwamba sasa mbona huwa muongei wale wanaume wakubwa, wale wazee ambao huwa wanachukua mabinti wadogo, lakini sisi ambao kidogo tu wanawake ambao tuna umri kidogo umeenda, tukichukua na wanaume ambao wako chini kidogo ambao tunazidi miaka, inakuwa ni toki, inakuwa ni kelele. Kwa hiyo jamani, kila mtu mwacheni aenjoy kile ambacho anakiona. Kwani wanaume ambao ni wakubwa wenye umri ambao umeenda, Zari hawaoni? Anawaona, sema nini? Anachotaka ni vijana ambao wana damu ya moto, sio anachukua mzee alafu hawezi hata kumridhisha kwenye tendo la ndoa. Labda yeye anapenda sana kufanya mambo hayo, mambo ya mapenzi. Kwa hiyo ndio maana anataka apate kijana ambaye damu yake imechemka ili aweze kuwa anaridhika na mahaba ambayo anakuwa anapewa. Tuangalie kwanza video ambayo CARRYMASTORY ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram, akimuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na mpenzi wake Shakib. Hapo tuone pia CARRYMASTORY alisemaje hapa na watu wanasema nini kwenye comments baada ya CARRYMASTORY kuwa ameposti hiyo video.
No, that's being stingy, Shakib. That's really being stingy. Vaawo katini kale. Kyonna kino. Neyanzizza njagala nnyo obwedda ne bw'onkookoona. No, that's being stingy, Shakib. That's really being stingy. Vaawo katini kale. Kyonna kino. Neyanzizza njagala nnyo obwedda ne bw'onkookoona.
Kwa hivyo kuangalia video. Kabisa kusema kwamba jamani, Zari the Boss Lady na bibi wake wana mambo kwelikweli. Tutazani wana miaka 23, wana mambo ya kitoto, nafikiri wana miaka 23. Wanaishi kama vile marafiki. Unajua katika vitu ambavyo kwenye mahusiano huwa vinatesa, vinaumiza watu, ni jinsi unavyomtreat mpenzi wako, zile michezo michezo. Kuna watu wengine hawafanyi mambo kama hayo. Kwa hiyo mpenzi wako ukimtreat kama mtoto, kama unamdekeza, unafanya nini, unafanya ndio anapenda hivyo. Alafu siku akija kuachana na wewe, akienda sehemu nyingine akavikosa vile vitu, basi atakuwa anaumia kweli kweli, atakuwa anakumbuka, anasema kama da, ningekuwa na mpenzi wangu yule, yani kwa tunafanyana hivi, tukienda kuoga tunafanya hiki, unajua zile. Kwa hiyo udambu udambu kwenye mapenzi kama huu unatakiwa usiwe serious kila siku, yani uko serious zote, yani wewe ni mipango tu, nataka nijenge nyumba, nataka ninunue kiwanja, nataka ninunue gari, mipango mikubwa mikubwa mizito ya nini? Sometimes inabidi jokes ziwe kwenye mapenzi, utani hapa na pale, mtaniane hivyo mnakimbizana, ndo mapenzi yenyewe hao jamani. Kwa hiyo ukijikuta wewe unajua unampenda mwanamke wako lakini hautaki kumuonyesha vitu kama hivi, siku akipata mshikaji ambaye anamchekesha anafanya nini, unaona sasa kashatembea mapema sana kakuacha wewe, kwa sababu wewe kila siku ni serious tu, unawaza mipango mikubwa, kujenga manyumba, mara nihamishe kifusi hiki niweke kule, inakuwa ipendezi. Wasa kwamba wewe ni mjinga, achana na maisha ya watu. CARRYMASTORY, achana na maisha ya watu. Kama ni anaishi kitoto ni yeye, wewe hayakuhusu. Wasa mimi nampenda sana Zari the Boss Lady. Sema da, nimecheka kweli kweli, lakini wanapendana wenyewe. Wanapendana wenyewe, of course wanapendana kweli kweli. Wasema hivi CARRYMASTORY, haujakoma tu kufungia akaunti zako tatu, hata ujiulizi ma celebrities yupo bado anaendelea nao du. Mimi ningekuwa wewe nisingemwongelea star tena. CarryMastory, tengeneza pesa, hao watakufilisi tu, ofisi zako zinafungwa kila kukicha. CarryMastory, jiweke mbali na hii familia ya Zari the Boss Lady, unless otherwise kila siku utakuwa unafungiwa akaunti zako bure. Kwa hiyo hapa naamini kwamba huenda CarryMastory akaunti zake huwa zinafungiwa na Zari the Boss Lady kwa sababu huwa asikii, yani yeye kila kukicha anamuongelea Zari the Boss Lady afu akaunti zake zinapotea. Kwa hiyo inabidi aache kumuongelea Zari the Boss Lady kama anataka akaunti zake zidumu. Unless otherwise akaunti zake zitakuwa zinafungiwa kila kukicha kila kukicha. Asipobadilika atakuwa analia tu. Kwa hiyo wanamuonya ubadilike, uache, la sivyo utakuja kulia baadaye na kujuta na kusaga meno. Wanakuonya tu jamani, CarryMastory, uache kumuongelea Zari the Boss Lady kwa sababu inaonekana akaunti zako huwa zinafungiwa na Zari the Boss Lady. Wanasema kwamba Zari the Boss Lady na kibenteni chake kwa kweli kashajipatia ka kibenteni na anafurahia kweli kweli, amepata mwanaume, yani ni aibu mtupu. Wasema Zari the Boss Lady wanaendana akiwa na Diamond Platnumz na Diamond akiwa na huyu dada au Wema Sepetu, nyota inang'aa sana, ila kwa Zuchu hamna kitu mpaka tunawasahau. Bora Mwijaku alivyosema arudiane na Zari, ameona mbali sana. Yaani kiukweli si kuwa na huyu mwanamke Zuchu hana nyota yoyote. Kwamba Zari wanaendana akiwa na Diamond, lakini pia Diamond anaendana akiwa na Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady. Sasa Wema Sepetu yule sidhani kama itatokeaga tena warudiane na Mondi kwa sababu ni miaka imeshapita. Ukiangalia Diamond toka ameachana na Wema Sepetu ashakuwa na wanawake wengi, ashazaa pia na watoto wengi, umeona. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli ni kipengele tena kuja kuanza kumuongelea Wema Sepetu atapata nafasi kuwa na Diamond Platnumz warudiane. Ni kitu ambacho kiukweli inawezekana, lakini ila itachukua miaka mingi sana. Kwa hiyo anaposema kwamba Zari anaendana na Diamond na Diamond pia anaendana na Wema Sepetu pamoja na Zari the Boss Lady, alafu akiwa nao nyote inakuwa inang'ara kweli kweli. Wema yupo na Whozu, wala hana shida tena na mwanaume mwingine tofauti na Whozu. Na Diamond pia ashatoka kwenye hizo level, na akirudi nyuma kule inakuwa ni changamoto kwa sababu ni miaka mingi toka 2017 huko wameachana, sijui 10 na ngapi huko, kitambo sana. Alafu leo hii tena uanze tena kurudiana vitu miaka mingi imeshapita, miaka 6 mpo wote kwenye mahusiano, alafu unarudi tena kwa mwanamke ambaye umeachana naye muda mrefu, kiukweli inakuwa haipendezi kweli kweli. Wanasema kwamba at least mahusiano haya ya Zari na huyu mpenzi wake yamedumu, tofauti na yale ya zamani, yale ya mwanzoni. Alikuwa anakaa na mwanaume wiki moja tu wameachana, alikuwa anatafuta tu kiki ili awaumize akina Diamond Platnumz, lakini akakutana na mwamba umesimama imara. Wasema kuku wa Rwenzori, ila wamedumu kweli kweli jamani, wamejitahidi this time Zari the Boss Lady amejitahidi kudumu na huyu mwanaume. Wasema kwamba nampenda sana Zari the Boss Lady, no matter what watamuongea nini, lakini mimi mwanamke nampenda. Wasema nimecheka kweli kweli, Zari ameona hadi aibu, ametishiwa nyama alafu hajapewa. Ameona hadi aibu maskini, na ila nawapenda. Hii kapo nimetokea kuipenda sasa hivi, ninaipenda mpaka basi. Ninawapenda tu hivyo hivyo. Juma sema kwamba hawaendani, lakini hata kama unawapenda hawaendani. Wasema wapenda nao jamani, hawa wapenda nao hula nyama mbichi, na hawa sasa wanapendana kweli kweli, sio kama wale wengine wana fake relationship, lakini hawa inaonekana wameamua kweli kuonyeshana upendo wa wazi wazi, wanapendana na wamependana kweli kweli. Big up sana Zari pamoja na Shakib.